Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze habari za michezo ambazo zimekuwa zikimake headline na ambazo zimekuwa zikitukutanisha mimi na wewe. Leo ikiwa ni Disemba 16, Jumatatu tulivu kabisa, tuko hapa Mbweni, Meja Jenerali Isamuhyo, yalipo makazi ya timu ya JKT Tanzania pamoja na JKT Queens. Sasa nipo na kocha mkuu wa timu ya JKT Tanzania Bwana Ahmad Ali, nazungumza naye machache kuhusiana na ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa maana ya NBC, lakini pia mambo mengine ya maisha yake binafsi na vitu kama hivyo. Coach, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
Nimekutembeleeni.
Ya, karibu sana.
Asante sana. Mambo anasemaje?
Sio mbaya, nashukuru Mungu. Ndio.
Meja Jenerali, nimekuja, cha kwanza ambacho nimekiangalia kimenivutia machoni ni mandhari ya uwanja, lakini pia namna ambavyo harakati za kuboresha uwanja zinaendelea hapa, na nimefurahia pia kuwa.
Ya, ni kweli viongozi wanafanya kazi kubwa sana. Naamini moja ya vitu ambavyo ni hazina kwetu Tanzania, tukiwa na uwanja kama huu na investment kama hii, kama tunaweza kuwa tuna viwanja almost hata vinne vitano ndani ya Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam kuna timu nyingi, naamini kabisa kuna vitu vingi vitakuwa bora. Lakini mimi niwapongeze viongozi wa JKT. Ni mara chache sana kuwepo kuna kwenye investment kama hii, ni watu wachache sana unaona. Hata timu zile ambazo ziko zamani huko zimekuwa muda mrefu hazikuweza kufikia hatua hii ambayo JKT wamefikia. Kwa hiyo ni pongezi kwao, wasikate tamaa. Naamini sio tu kwa sababu ya JKT Tanzania, wanalisaidia taifa pia. Naamini national team haiwezi kushindwa kuja kufanya mazoezi hapa kwa age zote. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwenye nchi na kutusaidia sisi wananchi kuendeleza tasnia yetu ya mpira. Yeah.
Sawa, tuzungumzie upande wa ligi kuu kwa sababu wewe unaongoza timu ambayo inashiriki ligi kuu. Mpaka hivi sasa, jana mlikuwa mna mchezo kwanza dhidi ya Mashujaa na matokeo ni kwamba hamkufungana. Kwa upande wako ushindani wa ligi unauonaje? Na matokeo ya sare za bila kufungana yamekuwa ni common sana kwenye ligi yetu. Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Cha kwanza tuseme ni mechi ilikuwa ngumu na tulikuwa tunajua kabisa jinsi gani ambavyo utakuwa na ugumu kwenye ile mechi, ilikuwa na uhitaji, lakini for me kama mwalimu I think jana tungeweza kutoka na hata goli tatu, lakini kulitokea kutokuwa na utulivu kidogo kwa vijana, naamini hakupelekea mpaka sikuweza kupata matokeo hayo, lakini kama mwalimu sichoki, ndo kazi yangu. I'm new coach kwenye team, new philosophy, I'm new players kwenye team, jinsi ambavyo najaribu kuput some energy, knowledge kwangu kwa maana ya kuimprove kila mchezaji na kutengeneza timu ambayo inaweza kucompete kwenye mechi yoyote na mtu yoyote. Kwa hiyo for me I'm happy, I'm proud kwa sababu naona kwa hii miezi ambayo nipo kuna improvement kubwa, kuna improvement kubwa sana kujaribu kuangalia jinsi ambavyo ilikuwa. Kwa mtu ambaye anaweza kuwa afahamu timu ya JKT jinsi ilivyo, ni timu ile ambayo ilikuwa msimu ulioisha. Almost kuna wachezaji wachache sana. Niweza nikasema kama asilimia 95 wachezaji wote ambao walikuwa misimu ya nyuma wote wapo. Na kuna numbers ya ile asilimia 5 ni wachezaji wachache sana ambao waliongezeka. Kwa hiyo nilichokifanya kama mwalimu ni kujaribu kupush some training, mentality ya kushindana, commitment ya kila mchezaji, kuwa na hamu, kuwa na hiyo desire ya kuweza kufanikiwa. So ukijaribu kuangalia hata mechi ya jana, kwa wachezaji ambao tuliongeza kwa dirisha kubwa ni kama wawili watatu mpaka wanne ndio ambao wamecheza, lakini almost mechi zote wengi ni wale wenyeji ambao walikuwa na timu. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo tumefanya staff na tunaendelea kufanya kwa sababu ndo kazi yetu, na kujaribu ku improve kila mchezaji ili aweze kuwa bora kwenye kila mechi. Ni kitu ambacho najivunia, naamini inshallah tutakuwa bora zaidi. Lakini kwa ligi iko tough, iko tough. For me nasema ni vizuri kwa maana inatupa homework nzuri walimu. Hakuna kulala, huwezi kusinzia. Yani ukisema kwamba umesinzia minutes, mwenzako kule anaweza akachukua matokeo. Na ligi ya sasa hivi haina kusema mimi niko nyumbani nitashinda tu nitashinda, hapana. Kujaribu kuangalia mpaka sasa kwenye ligi yetu, naamini sisi ndio tunaweza kuwa hatujafungwa nyumbani. Yani timu zingine zote zishapoteza mechi nyumbani. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo ligi ilivyo, lakini some few moment ukichelewa tu kufanya some collect kwa kile ambacho unakifanya kwenye mechi, naamini unaweza ukapoteza mechi popote pale. Kwa hiyo ligi nzuri, ligi nzuri, ligi bora, naamini kabisa kwenye ubora huu kutatengeneza wachezaji bora, kutatengeneza walimu bora na kutatengeneza national team bora.
Sawa, miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wengi wenye uzoefu ni JKT Tanzania, na Tukijaribu kuangalia kwa namna ambavyo umekuwa ukipanga vikosi vyako katika mechi kadhaa, tumeona mabadiliko yamekuwa ni mengi sana, kwa maana hakuna mchezaji mwenye garantia kusema kwamba ameanza mechi hii na inayokuja ataanza. Umekuwa ukifanya rotation ya mara kwa mara. Pengine kuwa na wachezaji wazoefu wengi kwenye kikosi chako inaweza ikawa inakuathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye upangaji wa kikosi kwenye mechi yoyote.
Hapana, nikitaka kulizungumzia hilo, nimetoka mwanzo kusema I'm new coach kwenye team, new players. Nini ambacho nakifanya? Kila mchezaji najaribu kumpa nafasi ili nimuone. Kwa sababu ni new coach. Ningekuwa labda na msimu wa pili hapo sawa, ningekuwa nimeshasema sasa na guarantee ya watu hawa. Lakini kwenye football hiyo kitu haipo, kwa sababu unadili na binadamu, unadili na ratiba ambayo ratiba hiyo inaweza ikakupa mapumziko ya siku 3, siku ya 4 mechi, siku 2, siku ya 3 mechi. Kumbuka unadili na binadamu. Binadamu anachoka, inafika hatua anachoka. Yes, kwa ukiangalia mechi ambayo tumecheza hii jana ni mechi ambayo it's all about tactics sana, kuandaa session training ilikuwa ni mentality, kuandaa akili, kuandaa brain zao, jinsi gani ambavyo tunacheza yeye. Kwa hiyo unaweza kuwa na lot of players ambao ni experience, lakini lazima ufanye rotation kwa sababu ya table ilivyo, kwa sababu una handle binadamu, hauwezi kuwa tu full time 5 games, 4 games yupo yupo, na njaa ile huwa inapungua. Kwa hiyo unamleta mtu ambaye tena unaona naye ana njaa ya ile mechi, anakupa kitu kingine. For me kama mwalimu kwangu hicho kitu kitakuwepo. I think kwa huu msimu, labda tuone msimu ujao tena tutaangalia jinsi gani ambavyo tunaenda tuna improve, kwa sababu nimesema new philosophy kwangu na ingiza vitu vipya kwao. Kwa hiyo kuna adaptation kubwa, lakini lazima iwepo kwenye hizo some rotation. Jaribu kuangalia safari, labda tulitoka wapi tunaenda wapi, injuries sometimes unajua, uchovu pia upo. Kwa hiyo unaweza ukang'ang'ania wale wale watu wasikupe kile ambacho mwalimu unataka. Kwa hiyo ndio maana tuko 30, na kwa hiyo tunahitaji kila mchezaji kaaminiwa jeshini, basi atatumika kwa wakati ambao atakuwa tayari.
Sawa. Miongoni mwa timu ambazo zina safu bora ya ushambuliaji ama zina washambuliaji pia wazoefu ni JKT Tanzania. Nazungumza hivi nikiwa na maana kwamba kuna John Raphael Bocco, kapteni wako, yupo Daniel Lyanga, lakini wapo kina Gamba Matiku, Ismail Aziz Kada, wapo kina Sixi Sabilo, wachezaji wengi ambao wana uzoefu na ligi lakini wanacheza kwenye ule mstari wa mbele. Pengine kwa upande wako huwa unapendelea kuanza na mastriker wa aina gani kwenye timu yako?
Cha kwanza huwa naangalia game approach kulingana na opponent ambaye tunakwenda kukutana naye. Kuna mechi inaweza ikamhitaji kabisa Bocco aanze, na kuna mechi inaweza ikamhitaji Lyanga asianze, awe nje ataingia, na kuna mechi zitamhitaji Gamba aanze. Kwa hiyo ni strategy yangu kama mwalimu kuangalia kwanza strength ya ile team. Wana mastopa wa aina gani kwenye ile team. Let's say yesterday tulivyocheza, unaona kabisa wana stopa ambao ni aggressive. Carlos Potas na kuna Mzanzibari mmoja alikuwa anacheza pale Mashujaa. Unaona ni mastopa ambao muda wote wana energy, muda wote wako na aggressive sana. Kwa hiyo unahitaji upate striker mwenye anaweza kuwaweka busy. Wasiwe relax. Kwa hiyo ina depend striker ambaye nitamweka kulingana na mechi jinsi ambavyo ipo. Kuna mechi nyingine inaweza ukajikuta sina Bocco, sina Dani, sina Sabilo, nikaweka midfield, pure midfield, lakini akawa kama striker. Kwa hiyo ina depend na game na opponent. Mara nyingi mimi napenda kuangalia kwanza strength ya opponent iko vipi, lakini pia weakness yake. Je, kuna hao mabeki ambao wako aggressive, nini ambacho wana miss? Inaweza kuwa speed. Kwa hiyo nitaweka mtu ambaye speed kwao itakuwa shida. Kama ni aggressive sana nitaweka mtu ambaye anaweza kukaa na mpira muda mwingi, kwa wao watapata shida. Kwa hiyo approach ya game inalingana na mimi wachezaji wangu nilionao watatumika kulingana na approach ambayo nimeiangalia kwa ile timu ambayo tunakwenda kucheza nayo.
Sawa, lakini pia imekuwa ni changamoto kidogo kwa timu yako kupata matokeo ya ushindi ama imekuwa changamoto kupata magoli. Mara ya mwisho kwenye ligi kuu uliibuka na ushindi ugenini, Najim Magulu akifunga kule kwa raha Manyara dhidi ya Fountain Gate. Lakini mechi mbili hizi dhidi ya Pamba Jiji pamoja na jana dhidi ya Mashujaa, timu yako haikufanikiwa kupata bao. Pengine hii inakuwa ni changamoto ama inakuwa ni ngumu kiasi gani kwa upande wako?
Ya mimi niseme kwangu sio changamoto. Ni changamoto kwa sababu labda goli haingii. Lakini hawa watu ambao wamewazungumzia walishatupa matokeo huko nyuma. Jinsi gani walikuwa na moment zilikuwaje. Hakuna kitu kikubwa kwenye team kama timu ku create kutoka nyuma kufika. Ni swala kubwa sana. Tungekuwa na hao striker alafu hatuwafikishii mipira, nafikiri ingekuwa kazi kubwa sana kwangu mimi mwalimu pamoja na staff, sio? Lakini tumetengeneza Structure nzuri ambayo inasababisha, sidhani kama kuna mechi ilitoka sisi hatuja create 3 to 2 chances ambaye ni clear. Sasa inabaki ni ule kufunga ni utashi ujue. Inabaki ni ule usubutu, kutry mara kwa mara na kuwaaminisha wale wachezaji kwamba okay fine, itakuja nafasi. Let's say yesterday imetokea clear chance kwa Gamba Otiko ambaye angeweza convert ule mpira ukawa goli. Je, mwalimu unaweza ukasema sasa okay basi sifundishi tena kama tunaweza kuwa no, we need kuchukua ile kama challenge kama mwalimu uput some vitu vingine kuencourage kwamba okay inawezekana, imetokea kama inaweza kutokea jana 4 or 6 chances lakini tungefunga 3 goals ambao ni clear. Kwa hiyo ni mwendelezo unahitajika na ni nzuri kama timu yangu inaweza ikafika pale. Naamini kuna mechi tulishashinda goli 4 hapa. Ni huyo Boko alifunga, ni huyo nani alifunga, sio?
Na mlishinda 5.
Yeah, na kuna mechi tulishinda tano. Kwa hiyo kama mwalimu kwangu naichukua challenge kwamba lazima ni work out, lazima ni work out kila siku. Kama nimeweza kufika timu yangu inafika ndani ya box almost 3 times 4 times. Nini kinabaki ni utulivu, nini inabaki ni striker ku take a risk. Kwa hiyo bado ipo mikononi mwangu, tutakuwa better zaidi kama jinsi ambavyo nilisema mwanzo. Nimekuja kwenye timu nahitaji kumweka kila mchezaji kumimprove na kuwa bora kwenye department yake. Yeah.
Sawa, nataka nikuulize maswali kidogo. Upo na timu kidogo, ni almost miezi 6 sasa imefika. Mchezaji wako bora yupi ambaye anatumia mguu wa kulia?
For me kulia labda kwa maana unajua kulia kuko na watu, kuko na department 1 2 3 mpaka 4. Kuna fullback, kuna center back ambaye anatumia right side, sio? Kuna wingers ambaye anatumia right side, kuna midfield ambaye ni labda anaweza kuwa kwenye half space number 10, sio? Anaweza kuwa kuna center midfield ambaye anatumia right side, lakini sana sana for me ni Najib.
Najim Maguru.
Yeah, anatumia mguu wake wa kulia vizuri sana.
Mguu wa kushoto?
Bryson. Oh, yeah, Bryson.
David Bryson. Kwa mipira ya vichwa mchezaji gani ambaye huwa anakukosha iwe mazoezini au kwenye mechi?
Oh, Wilson Nangu. Wilson Nangu. Yeah.
Okay, kwa mashuti ya mbali?
Oh, Saidi wapo wengi. Sasa labda naweza nikasema tu wapo wengi Maka, nani Kaparata. Yeah.
Sawa, neno la mwisho sasa kwa kuzingatia ugumu wa ligi lakini pia kwa kuangalia udhamini ambao umekuwa ukiendelea kumiminika kwenye ligi yetu na kuifanya izidi kuwa bora, kuwa ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Neno lako sasa kwa mashabiki na wapenzi wanaofuatilia ligi kuu.
Yeah, mimi naamini TFF umefanya kazi kubwa sana, tuwape pongezi. Bodi ya ligi pia tuwape pongezi. Kuweza kutafuta wadhamini sio issue rahisi. For me, my experience miaka ya nyuma huko, swala la salary ilikuwa shida kwenye timu. Swala la timu kutravel ilikuwa shida sana. Na mimi nishapitia hicho kipindi. Yaani inafika hatua unafika leo, labda umefika usiku, kesho unacheza. Kwa hiyo naamini wamefanya kazi kubwa sana, na kama watajitokeza wadhamini wengine, sisi tunaweza tukafika kwenye namba 3 ya ligi. Tunaweza tukafika huko kwa ubora. Kwa hiyo naamini kabisa wamefanya kazi kubwa na vilabu na vyenyewe saizi vimekuwa na afueni. Kwa maana ukijaribu kuangalia swala la salary imekuwa so issue, ni swala kubwa sana, ilikuwa inafikia hatua wachezaji bonus zipo, wachezaji wanakuwa unajua kama family haiko vizuri, sidhani kama utaweka out. Kumbuka kazi yetu inatumikisha akili sana, yani akili kuwa sawa muda wote, akili kuwa sawa. Kwa hiyo some vitu ambavyo wamefanya, mimi niseme well done, waendelee zaidi. Naamini na sisi walimu twende kwenye ubora huo na wachezaji waende kwenye ubora huo, tutakuja kuwa bora zaidi. Kama tumetoka kwenye swala la kuwaza salary, kuna timu ilishakuwa labda unapewa mshahara tarehe 90 huko, miezi mitatu hujaona mshahara, posho hakuna, mambo mengi, stress nyingi. Mwisho wa siku timu inakuja tu inajichezea, ikimaliza inaondoka. Kwa hiyo kulikuwa kuna goals zile ambazo ni endelevu, sio? Lakini well done TFF, well done bodi ya ligi, vilabu pia kwa sasa vimechange, vitu vingi sana vimebadilika. Naona tuna mwenendo mzuri. Mimi naamini mpaka kufika AFCON 2027 tutakuwa kwenye ubora wa hizo namba 5, 4 mpaka 3 tunaweza tukafika. Yeah.
Bwana huyo ni Ahmad Ali, kocha mkuu wa timu ya JKT Tanzania. Nimepiga naye story mbili tatu hapa. Lakini nataka nikuulize swali moja, ili ni la kwako binafsi. Katika falsafa zako za ukocha, huwa unamtazama kocha yupi kama kioo?
Kwa Tanzania.
Kocha yeyote tu, iwe ni wa Tanzania au wa nje ya nchi.
Oh, wako wengi.
Wako wengi. Ni Etienne kwanza, Etienne Ndayiragije ndo,
Etienne Ndayiragije. Ulishawahi kufanya naye kazi?
yeah, I like it jinsi ambavyo alikuwa anafanya. Mwingine ambaye ningeweza kumtaja lakini hayuko duniani tena, ambaye ndo alinilea, mzee wangu anaitwa Sylvester Machi. Yeah, lakini kwa hapa Tanzania kuna kocha mmoja nafikiri wawili washaondoka. Mmoja alikuwa Azam anaitwa Dabo, ya mwingine Abdul Morin, ya yuko Yanga sio, lakini kaenda sio kocha tena kule, amekuwa technical director sio.
Yusufu Dabo. Ambaye sasa hivi yuko Yanga.
Kwa hao ni makocha ambao for me kwa hapa Tanzania, lakini Europe I like it now kuna kwanza walikuwepo ma legend, Pep, Conte na Klopp, lakini even now kuna vijana wenzangu upcoming, oh, good Alonso, Kompany, Xavi, you see like safi wanachokifanya na appreciate. Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikutakie kila laheri. Mnakwenda sasa kwenye mchezo mwingine dhidi ya Azam FC, itakuwa tarehe 20 Namungo alafu Azam FC. Namungo, Simba, Azam FC, mechi zinazofuata. Miongoni mwa mechi ambazo zinakumbukwa sana hapa ni mechi ambayo mlitoka sare bila kufungana na Azam FC hapa. Wewe kwa upande wako unaweza ukawa na tukio moja ambalo unalikumbuka kwenye ile mechi. Ilikuwa ni mechi ya pili ya ligi.
Yeah, tukio ambalo nalikumbuka, tulikosa goli, tulikuwa kwenye motion ya 2v1 situation, alafu baada ya kukosa tumerudi na sisi tukakoswa goli, Faisal 1v1 yeye na kipa. Hilo ndio tukio ambalo yeah, yani oh, ilikuwa hatari. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Asante.